Ujue, lazima uelewe kwamba huenda yule mhusika anakataa kusema, kuzungumzia ni kwa sababu hataki chochote kwenye yale mahusiano. Nikiwa na maana gani? Kutotaka chochote sio kusema hataki tendo la ndoa. Anaweza awe anataka tendo la ndoa tu, anataka kuchati na wewe, kuwasiliana na wewe, lakini hataki ndoa. Ni kwa nini hataki ndoa? Inawezekana muda wake wa kuoa au kuolewa bado, au ni mtu ambaye bado anasoma, au ni mtu ambaye inawezekana yale mahusiano hajawa serious nayo, kwamba hajayapenda au hajakupenda kwa ajili ya mahusiano ya ndoa, au inawezekana hakomiti kwa kitu chochote kwa sababu anahisi kwamba bado muda wake, au bado hataki sasa hivi kujicommit kwenye mahusiano. Hicho kitu huwa kipo. Au inawezekana anapata anachokihitaji kabla ya ndoa. Kwa sasa anaona oh my God, sasa nikioa kuna uzuri gani, au nikiolewa kuna faida gani? Na wakati kama ni matumizi napata, kama ni tendo napata, kama ni kitu chochote napata. Kwa ukiwa unampa kila kitu kabla ya ndoa, ina maana kuna possibility kubwa ya yule mtu kutocommit kwa sababu anachokifuata kwenye ndoa anakipata kabla. Lakini pia pili, anaweza asicommit kwenye yale mahusiano ya ndoa ni kwa sababu muhusika wenda wewe umekuwa ni mhitaji mkubwa kwa huyo mtu. Kwa unachotakiwa ni kuondoa uhitaji kwa kupitiliza, ili uweze kujua, ili uweze kumcondition, ili uweze kumfanya sasa, kama ni kujua nia yake kwenye mahusiano ni ipi, hakikisha unaondoa uhitaji. Inawezekana ulikuwa unapiga simu sana, inawezekana ulikuwa unabembeleza sana, inawezekana ulikuwa oh my God, where are you? I love you. Why? Nini? Ulikuwa wapi? Mbona hujanitafuta? Kwa hayo yote yanamvimbisha kichwa na kumfanya kwamba he is everything or she is everything. Kwa hiyo muda mwingine kujitolea kwenye yale mahusiano ya ndoa anaweza asifanye kwa sababu anaona wewe umekuwa mhitaji. Lakini siri ya mhitaji ni mtu ambaye yani atakuwa anang'ang'ania, atakuwa anatoa uhuru kwa mtu, yani anamnyima uhuru mtu na kumnyima nafasi. Kwa hiyo hayo yote yanamfanya mpenzi wako aone kama sasa huyu kama yuko hivi, na maana tukiingia kwenye ndoa si nitakosa amani. Kwa hiyo mwingine anaweza asiingie kwenye ndoa kwa sababu ya tabia yako. Mwingine unaongea sana, mwingine ni mlazimishaji sana. Hayo yote ya uhitaji ukiyaondoa, ndio utaweza kugundua na kumshawishi au kumlazimisha yule mtu acommit kwenye yale mahusiano ya ndoa. Lakini cha tatu, jiulize swali hii kwanza. Je, huyo mtu ni sahihi? Ni sawa unafuatilia maendeleo yake kwamba mnaendelea kwenye progress masuala ya ndoa, lakini pia unahitaji mpite njia moja, mnahitaji mwe wote, mnahitaji mzungumze, mchati, muwasiliane. Lakini swali kubwa na la msingi, lazima ujiulize, je, huyu mtu ni sahihi kwangu? Usahihi umeupotaje? Lazima uchunguze background yake, lazima uangalie umri wake, lakini lazima uangalie intention yake, lazima uangalie wewe unahitaji nini. Je, ana sifa zinazofaa za kuwa mwanaume bora au mwanamke bora? Si bora mwanaume, kwa sababu usipoweza kujua sifa za huyo mtu unaweza ushangae unapambania kitu lakini si sahihi. Ni mtu anakucheat, ni mtu mwenye hasira, ni mtu mgomvi, ni mtu ambaye hawezi akakuheshimu, anakudharau, anakudhalilisha. Na hii nimekutana nayo nyingi sana, ambapo watu wanaotafuta ushauri wangu unashangaa anapambana amrudishe ex ambaye unakuta yani tabia anazozieleza unaona kabisa huyu hafai kwa ndoa, na hata kama akienda naye ina maana anaenda kujichinja, lakini mtu unapambania. Kwa hiyo haya mambo matatu ukiyafanya, nakupa uhakika atarudi. Cha kwanza nimesema lazima ujue inawezekana huenda hataki chochote, hataki ndoa, na hicho kitu lazima uheshimu, na ukigundua hivyo mapema ina maana haina haja ya kumgangania. Lakini cha pili, lazima uondoe hali ya uhitaji kwake. Cha tatu, hakikisha kujua vizuri kwamba mtu huyo ni sahihi. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Inawezekana unahitaji huduma ya ushauri, basi usisahau kututafuta, tutakusaidia na maisha yako lazima yawe ya thamani sana. Lakini pia kuna vitabu vyetu, kuna jinsi ya kumrudisha ex wako haraka, kuna kitabu kingine jinsi ya kuponya maumivu ya mapenzi hata kama unampenda, kuna kitabu kingine cha jinsi ya kumteka akili mpenzi wako, lakini kuna kingine cha jinsi ya kupata ndoa rahisi sana bila complication yoyote. Mimi nipo kwa ajili yako kwamba uishi maisha ya furaha na amani na upate kitu chochote unachokihitaji hapa duniani, kwa sababu wewe umezaliwa kumiliki na kuendesha na kupata kila kitu.
Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.